Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shabani amewataka wananchi kushiriki kwenye maonyesho ya Expo 2020 Dubai ili kuitangaza Zanzibar katika swala la uchumi wa bluu. Ameeleza hayo huko ofisini kwake Malindi mjini Zanzibar wakati alipokuwa na kikao na waandishi wa habari. Amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi 991 zinazoshiriki kutokana na umuhimu wa maonyesho hayo katika kuchochea upatikanaji wa masoko, mitaji na uwekezaji.
Maonyesho makubwa ya biashara, uchumi na uwekezaji yanayoendelea sasa kwenye falme za nchi za Kiarabu maarufu kama Expo Dubai 2020. Lakini mahsusi nitaongelea ushiriki wa Zanzibar katika maonyesho haya. Kwa mwaka 2013 nchi za Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu, yani UAE, ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa Expo Dubai 2020. Tanzania ni miongoni mwa nchi 191 zinazoshiriki maonyesho hayo. Hivyo ushiriki wa Tanzania unahusisha pia uwepo na ushiriki wa Zanzibar kikamilifu katika maonyesho hayo. Maandalizi ya ushiriki wa Zanzibar na namna ya kuwakilisha katika maonyesho hayo unaratibiwa na kamati yetu yenye wajumbe kutoka taasisi na sekta binafsi chini ya usimamizi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, lakini tukishirikiana kwa karibu pia na wenzetu wa TanTrade na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda upande wa Tanzania Bara. Katika maonyesho haya ya Expo Dubai kumeandaliwa banda la Tanzania ambalo ni kubwa, lakini la muhimu zaidi ni kwamba muonekano wa banda hilo pia umezingatia uwepo wa taswira ya Zanzibar ambao umejumuisha haiba na sura ya Mji Mkongwe, picha na utamaduni, bidhaa za viungo, karafuu na fukwe zetu.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Shabani amewataka wadau wa sekta binafsi na wafanyabiashara wote wa Zanzibar kutumia fursa ya kushiriki maonyesho hayo kupitia programu mbalimbali ambazo zimeandaliwa na wizara hiyo.
Ni kuwaeleza ili muweze kuwaeleza umma wa Zanzibar na hasa wafanyabiashara na wawekezaji juu ya maonyesho haya makubwa na faida ya kushiriki katika maonyesho haya kwa upande wa Zanzibar. Tunategemea kwamba katika maonyesho haya Zanzibar itapata kutangaza miradi mikubwa ya maendeleo, vivutio na fursa za uchumi wa buluu, ikiwemo vivutio vya utalii, uvuvi, ukulima wa mwani, ujenzi wa bandari, uzalishaji wa nishati, mafuta na gesi, biashara na uwekezaji. Vile vile maonyesho haya yanatoa fursa ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia wa uchumi wa buluu wa Zanzibar na nchi nyingine duniani. Hii itakuwa ni fursa ya kutangaza brand ya Zanzibar. Tunafahamu kuna bidhaa zinauzwa zimetengenezwa Zanzibar, lakini na katika hili ni wataarifu tu kwamba hata tunajaribu kutoa fursa hata kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo kwa bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji yaliyowekwa na masharti yaliyowekwa na waandaaji wa mkutano wenyewe. Napenda sasa kuchukua tena fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaomba vyombo vya habari kufanya bidii za makusudi kusaidia kutangaza maonyesho haya ya Expo 2020 ili kuweza kukuza sekta hii ya biashara nchini ambayo pia itapelekea kukua kwa uchumi wa nchi yetu. Kwani hii ni fursa pekee ya kuwatafutia wawekezaji na kukuza miradi yetu.
Maonyesho hayo hufanyika kila baada ya miaka 5 na kudumu kwa muda wa miezi 6, ambapo kauli mbiu yake inasema kufanikisha masuala mbalimbali ya kiuchumi na kijamii kwa nchi na washiriki.